السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فمرحبا بكم أيها الإخوة الأحبة في هذا المجلس المبارك الذي نرجو الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم فيه ممن تغشاهم الرحمة وتحفهم الملائكة وتتنزل عليهم السكينة ويذكرهم الله تعالى في من عنده، والذين تكون جائزتهم إن شاء الله في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya mukaddima ambao umefanywa na ndugu yetu al-akh Sheikh Nu'man, tuna furaha kubwa sana leo hii kuwa katika Masjid Al-Azhar pamoja na mmoja katika wanazuoni wakubwa, alim min ulama Sham, ahli ilm, na nukta yake na tarehe yake kwa kifupi kama mlivyosikia, talabuhu lililm na mashehe wake, na vile vile yeye ni furaha kwake kuwa na sisi hapa leo, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumejumuika sote katika msikiti huu, na fadhila za kujumuika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu na kutaja maneno yake na kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni fadhila kubwa. Watu wanapata rehema za malaika, watu wanasamehewa madhambi yao, na zawadi iliyo kubwa zaidi ni wanapotoka hawa Waislamu ambao wamekusanyika hapa, sote tumekusanyika katika msikiti huu kwa lengo la kusikiza mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zawadi kubwa tunayopata tunapomaliza katika kikao hiki cha kielimu, basi Mwenyezi Mungu au kutoka mwito kuwaambia hawa Waislamu walio msikiti huu hapa, sote tulikusanyika, tokeni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu na yale maovu yenu yamebadilishwa kuwa ni mema. Kwa hivyo hii ni zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sote ambao tumekusanyika hapa kwa lengo hili zuri na lengo hili ambalo lina thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
وابتداء أيها الإخوة الأحبة، أبتدئ من حيث انتهى فضيلة الإمام في صلاة المغرب، أو من خلال قراءته المباركة التي سمعناها. ولا أريد أن أطري الشيخ في قراءته، فقراءته ظاهرة واضحة بينة، والإطراء عليها قد ينقص قيمتها، وقيمتها عالية جدا عند من يعلم أصول أحكام القراءة. فقراءة الإمام ما شاء الله، اللهم بارك، نسأل الله أن يبارك له في حفظه، وأن يبارك له في صوته، وأن يبارك له في أدائه، فهي قراءة مميزة متميزة، نسأل الله عز وجل أن يبارك له فيها وأن يرفعه بها في الدنيا والآخرة الدرجات العلى. فمن حيث قرأ الشيخ أبتدئ معكم من قول الله تبارك وتعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Naam, Sheikh ametanguliza utangulizi kuhusu qiraa cha Salatul Maghrib kilichosomwa hapa leo, na ataanza mwanzo wa mazungumzo yake katika mhadhara huu katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imesoma katika suratul Maghrib hapa katika suratul Furqan, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na yale ambayo wameyatanguliza hawa wanadamu ambao sifa zao zimepita kabla aya hiyo kama mbili au tatu, hawa wanadamu waliotanguliza hizi amali ambazo wamezitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atazigeuza siku ya Kiyama ziwe hazina thamani, ziwe ni amali ambazo zinapeperushwa hazina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii iliyosoma ndio itakayokuwa unwani ya au kianzilishi cha mawaidha haya yetu hapa leo.
هذه الكلمات من هذه الآية أيها الإخوة الأحبة الحقيقة تصدع قلب المؤمن حين يتفكر ويتدبر فيها، لأن الله تبارك وتعالى لا يريد من عمل عباده إلا ما كان خالصا لوجهه الكريم. فإن كثيرا من الناس يعملون أعمالا هي في ظنهم وفي حسبانهم صالحة، ولكنها عند الله تبارك وتعالى يوم القيامة لا قيمة لها، فهي كالهباء المنثور، أي كآثار، لا أقول الرماد، كآثار الرماد، كآثار النار الذي تبقي هذا الرماد الخفيف الذي لا يكاد أن يرى منثورا في الهواء لا قيمة له. ولذلك الذي يتفكر ويتدبر، ويجب عليه أن يتفكر وأن يتدبر في هذه الكلمات من هذه الآية: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، أن يتحسس رأسه، أن يضع يده على قلبه، أن يكثر الخوف من الله تبارك وتعالى، أن يقدم على الله عز وجل بأعمال فيجدها كالهباء المنثور، الشيء الذي لا قيمة له ولا وزن له ولا قبول له عند الله تبارك وتعالى. وسبب ذلك قلة الإخلاص لله عز وجل أو عدم الإخلاص لله تبارك وتعالى.
Sheikh anabainisha kwamba aya hii ambayo tumeisoma sasa hivi katika sura Al-Furqan ni aya ambayo inasisitiza na inatilia mkazo kwa hali ya juu kuhusu umuhimu wa ikhlas katika amali, katika ibada yoyote ambayo Muislamu huifanya lazima awe na ikhlas, kwamba nia yake katika ibada hiyo ni nia ambayo khalis ya Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mambo yoyote ambayo ndani ya ibada hiyo yatakuwa ni yenye kutoka katika mlango au katika uwanja au daira ya ikhlas. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu saa zote akiwa anatanguliza amali, akiwa anafanya ibada, akiwa anazungumza maneno, ikiwa ni ibada ya fi'lia au ibada kaulia ambayo yuifanya, saa zote awe anafahamu na yujiuliza na aweke mkono wake katika moyo wake, saa zote anajifanyia hesabu huyu mwanadamu, amal ambayo waifanya, amal ambayo waitanguliza. Je, amali hiyo waifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake, au ndani yake kuna mambo mengine ambayo yamechanganyika pamoja na Mwenyezi Mungu, au ni amali ambayo haifanyiwi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa amali hiyo haitakuwa ni kwa sababu au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, basi itakuwa ni amali ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu haina qima wala haina thamani wala haina umuhimu wa aina yoyote. Kwa hivyo Muislamu aweza kuwa yafanya ibada, aweza kuwa azungumza maneno, aweza kuwa yafanya mambo mengi katika maisha yake, lakini akitahamaka mbele ya Mwenyezi Mungu yujakuta kwamba zile amali zake Mwenyezi Mungu amezipeperusha. Na habaan manthura ni kama mfano wa jivu la moto. Moto ukishakauka unageuka kuwa ni majivu, yale majivu yanapeperushwa na upepo. Hizi ndizo amali ambazo huenda Mwenyezi Mungu akazigeuza ikawa ni sampuli hii siku ya Kiyama, kwa sababu ya athar ya kukosa ikhlas katika amal na kukosa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ibada ambayo Muislamu yuifanya ndani ya maisha yake.
هذه الآية أو هذه الكلمات من هذه الآية أيها الإخوة الأحبة فسرها حديث لنبينا صلى الله عليه وآله وسلم، حيث قال صلوات ربي وسلامه عليه: يؤتى يوم القيامة برجال من أمتي معهم أعمال كجبال تهامة، وهي جبال عظيمة لمن يعرف بلاد تهامة، جبال عظيمة ضخمة، يأتون بأعمال كجبال تهامة فينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا. فجثى أعرابي على ركبتيه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: يا رسول الله، حلهم لنا، وفي رواية جلهم لنا. حلهم أي بين وصفهم حتى نعرفهم، وجلهم لنا أي أظهر لنا صفاتهم حتى نعرفهم فنتجنبهم. حلهم لنا نعرفهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هم من بني جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا، ولكنهم كانوا إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. فبين هذا الحديث الشريف أن هؤلاء الذين كانوا لا يخلصون لله عز وجل فيما بينهم وبين الله، ينتهكون محارم الله فيما بينهم وبينه، الله عز وجل ينسف أعمالهم ويجعلها هباء منثورا، وهو تهديد ووعيد من الله عز وجل لكل من لا يخلص عمله إن كان خاصا أو عاما، كما سنبينه تاليا إن شاء الله.
Aya hii ambayo tumesoma, ambayo ni unwani ya muhadhara wetu huu wa leo, inabainishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi yake ambayo ameeleza ndani yake, ndani ya hadithi hii sahihi, kuwa kuna watu watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amali na vitendo, mambo mema ambayo wameyafanya katika ulimwengu huu kwa uzani wa majabali. Mtume akataja majabali haya katika hadithi hii, majabali ya Tihama. Majabali ya Tihama ni majabali makubwa sana. Kwa hivyo Mtume anafananisha amali na anafananisha matendo mema ya hao watu ambayo wameyatanguliza siku ya Kiyama kama majabali haya ya Tihama makubwa. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue thawabu hizi zote ambazo mfano wake ni kama majabali haya ya Tihama makubwa, hizi thawabu zote mfano wa majabali na amali hizi zote ambazo zimefanywa mfano wa haya milima mikubwa, Mwenyezi Mungu ayapeperushe hizi thawabu zote ziwe hazina thamani, hizi amali zote ziwe hazina qima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu waliohudhuria katika jalsa hii, kikao hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipozungumzia maneno haya akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu tufafanulie watu hao ni watu aina gani? Tuwekee wazi watu aina hiyo au watu sampuli hiyo ambao watakaokuja siku ya Kiyama na amali na thawabu mfano wa majabali, halafu thawabu hizo ziwe hazina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, majabali hayo yote Mwenyezi Mungu ayapeperushe. Tuwekee wazi watu hao ni watu aina gani? Mtume alayhi salatu wasalam akamjibu akamwambia, hawa ni watu ambao wanapokuwa kweke, wanapokuwa peke yao, wakati ambapo wakitizama hakuna mtu mwingine isipokuwa wao, wanakeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ni watu ambao wanafanya maasi pindi wanapokuwa peke yao. Anapokuwa mbele ya watu dhahir, watu wanamtizama, anaogopa kufanya maasi. Sasa inakuwa hofu yake ya kutofanya ile maasi sio kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ikhlas, ni kwa sababu ya kuogopa macho ya watu, kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu kwamba watamtia aibu au watu watamzungumza kwa vibaya. Lakini anapokuwa yuko peke yake, Hakikisha kwamba hakuna mtu anayemtazama, ndipo anapopata fursa ya kumuasi Mwenyezi Mungu na kufanya yale madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Sasa kwa sababu ya hii kukosa ikhlas, kwa sababu ya kwamba hajui heshima na utukufu mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo anapokosa kujua taadhima na kujua heshima na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio huingia katika maasi. Na mambo haya ambayo tutayafafanua baadaye kidogo, amali hizi ambazo ni am, ziko wazi kwa upana, na zingine ambazo ni khas tutazieleza kwa undani zaidi. Lakini hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salatu wasalam amewabainisha katika sifa ya hadithi hii, sampuli ya watu ambao ibada zao na amali zao Mwenyezi Mungu atazifanya ziwe hazina thamani yaum al-qiyama.
ولذلك فهم السلف الصالح رضي الله تعالى عنهم هذا المعنى الذي أراده الله عز وجل وأراده نبيه صلى الله عليه وآله وسلم من خلال هذا التهديد والوعيد الشديد لمن ينتهك حرمات الله عز وجل في السر فضلا عن العلانية. فقال قائلهم: إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب.
Anasema vile vile Sheikh, hii ndio maana ambayo salafu salih, wale watu wema waliopita, walifahamu maana hii, walifahamu ufahamu huu mkubwa wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, na maneno haya ambayo aliyokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayotokamana na hii aya tuliyoisoma sasa hivi katika sura Al-Furqan. Watu wema waliopita walifahamu maneno haya kwa undani na walifahamu maneno haya kisawasawa ndani ya nafsi zao. Ikawa saa zote utamkuta mmoja katika hawa watu wema waliopita, saa zote anaiambia nafsi yake na anajifanyia hesabu pindi anapokuwa peke yake. Anasema, pindi unapokuwa peke yako usiseme kwamba mimi hivi sasa niko peke yangu, hakuna mtu ambaye waniona wala hakuna mtu ambaye ananifanyia hesabu, bali saa zote unapokuwa peke yako, unapokuwa katika khalwa peke yako, unasema alayya raqibu, kuna mtu ambaye ananitizama na kuna mtu ambaye ananiwekea hesabu kwa kitu ambacho ninachokifanya. Hata kama uko peke yako ukidhani kwamba hakuna mwingine yeyote yuko pamoja na wewe katika kikao hicho, lakini hawa salafu salih, watu wema waliopita, saa zote walikuwa wakifahamu kwamba kila kikao yuko mtu ambaye au yuko ambaye anafanyia hesabu katika kikao kama hicho.
فإذا كانت المعصية أيها الإخوة قد تفسد عمل العبد الصالح لأنها جانبت الإخلاص وعارضت الإخلاص، فإن أعظم ما يمكن أن يفسد عمل المسلم الشرك بالله تبارك وتعالى. ولذلك توعد الله عز وجل خاصة عباده، وهم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، وهم حاشاهم أن يشركوا بالله سبحانه وتعالى، ولكن ليبين الله عز وجل لعباده، لسائر عباده، أنه إذا كان هذا الحال حال الأنبياء والمرسلين مع الله رب العالمين، فكيف بحال سائر الخلق؟ فقال الله عز وجل مخاطبا نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهو خير الخلق صلوات ربي وسلامه عليه: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ثم أمره بعد هذا التهديد والوعيد، وقد بين له أن هذا حاله وحال من قبله من الأنبياء والمرسلين: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين، بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. فإذا كان هذا التهديد والوعيد أيها الإخوة للأنبياء والمرسلين إن أشركوا أن يحبط الله أعمالهم وأن يبطل إيمانهم وأن يجعل أعمالهم هباء منثورا، وهم من المستحيل أن يشركوا وأن يكون هذا حالهم، فمن كان دونهم من أتباعهم فهو أولى بهذا التهديد والوعيد الشديد. ولذلك يجب على كل واحد منا أن يتجنب ما يمكن أن يوبقه وأن يحبط عمله وأن يبطل إيمانه، ألا وهو الشرك بالله تبارك وتعالى الذي حذر الله عز وجل منه. فالمعصية تحبط العمل، والشرك وهو أعظم المعاصي وأكبرها يحبط العمل لا محالة.
Anasema vile vile Sheikh, ikiwa baada ya kufafanua kwamba iwapo maasi yanabatilisha amali ya Muislamu, kama tulivyoona katika hadithi hii ambayo tumesoma sasa hivi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwapo maasi itakuwa ndiyo sababu ya kubatilisha na kuharibu Muislamu, basi shirki ambayo ndio maasi iliyo ya hali ya juu kabisa ndiyo jambo ambalo ndilo la kwanza linaloharibu amali ya Muislamu, na ndiyo kichwa cha mambo yanayobatilisha thawabu za mu'min na ibada za Muislamu zote. Na ndiyo kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wanadamu ambao waliochaguliwa, watu ambao wameteuzwa na kuteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akawatahadharisha na shirki, na hao ni mitume. Mitume ni wanadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua na kuwatukuza na kuwasafisha, lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa mitume pamoja na kuwa wamechaguliwa, wametahadharishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hii amali ya shirki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na hakika imekwisha au tayari umekwisha kuteremshiwa wahi ewe Muhammad, na wamekwisha kuteremshiwa wahi wale mitume waliokuwepo kabla yako, ya kwamba lau watamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mitume, basi amali zao zote zitabatilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili kwamba mitume lau watamshirikisha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo haliwezekani, ni jambo la muhali, ni jambo ambalo haliko katika makadirio ya kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ndio duati tauhid, wao ndio walinganizi wa tauhid. Kwa hivyo ilikuwa haiwezekani kwamba jambo hili laweza kutokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mmoja katika mitume waliopita. Kwa hivyo hii ni ishara ya kuonyesha kwamba ikiwa tahadhari hii, ikiwa onyo hili limekuja kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi seuze mwanadamu mwingine, seuze binadamu ambaye yuko chini ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amri na tahadhari inakuwa ni kubwa zaidi. Ikiwa mitume wa Mwenyezi Mungu wametahadharishwa na shirki, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabainishia waziwazi kwamba lao kumshirikisha Mwenyezi Mungu amali zenu zote zitabatilishwa. Kwa hivyo hii ni ishara kwamba mwanadamu ambaye yuko chini ya Mtume alayhi salatu wasallam, ambao ni sisi, lao tumshirikishe Mwenyezi Mungu, amali zote zetu zote zitakuwa hazina thamani wala hazina kima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
هذا الإجمال أيها الإخوة في هذه الآية، ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك، أي إلى الرسل والأنبياء من قبلك، أجملها الله عز وجل، فصلها في آيات أخر من كتابه العظيم مع التهديد والوعيد الشديد أيضا. فقال سبحانه وتعالى: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. فهنا ذكر إبراهيم، وإحصوا معي الآن الأنبياء الذين سيذكرهم الله عز وجل والمرسلين بعد ذكر إبراهيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. هؤلاء الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، وقد أحصينا منهم كم من العدد؟ عددا كبيرا، أظن فوق 15 نبيا ورسولا، فصلهم الله عز وجل في هذه الآيات، ثم أجمل بعد ذلك ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، آباء الأنبياء، ذريات الأنبياء، إخوان الأنبياء، وهؤلاء خاصة خلق الله. هؤلاء بين الله عز وجل هداهم، ولكنهم لو أشركوا وحاشاهم أن يشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكمة، الله عز وجل هداهم وأعطاهم وتوعدهم. ولذلك أيها الإخوة الأحبة، إذا كان هذا حال الأنبياء جملة وتفصيلا، فكيف بحالنا نحن إن جانبنا الإخلاص وجانبنا التوحيد ووقعنا في الشرك بالله تبارك وتعالى، فنحن والله أهون على الله عز وجل من أولئك الكرام البررة الذين حاشاهم أن يشركوا. فالله تبارك وتعالى لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Anaeleza vile vile Sheikh baada ya maelezo yale ambayo tumetanguliza kwamba aya hii tuliyoisoma katika sura Az-Zumar ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake anatoa tahadhari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tayari umekwisha kuteremshiwa wahi ewe Muhammad, na wameteremshiwa wahi wale mitume waliokuja kabla yako, kwamba lau watamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi amali zao zote zitaporomoka. Anabainisha Sheikh kwamba aya hii iliyo katika sura Az-Zumar inafafanuliwa na kuelezewa zaidi na aya nyingine ambayo ameisoma sasa hivi katika sura Al-An'am, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hujja Nabii Ibrahim alayhi salam, hujja juu ya watu wake, ni hujja ya tauhid juu ya watu wake. Kama unakumbuka, kabla aya hii kuna kile kisa ambacho Ibrahim alayhi salam akataja kwamba ameona, amesema Mola wake ni nyota, Mola wake ni mwezi, alafu Mola wake ni jua. Hii ilikuwa ni hujja ya tauhid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake Ibrahim. Kwa hivyo anasema wa tilka hujjatuna, kisa hicho ambacho kimetajwa sasa hivi hapo kabla ya aya hizi ndio ilikuwa ni hujja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake Ibrahim alayhi salam juu ya watu wake, kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujja juu ya watu wake, mmoja katika watu ambao walikuwa wamebeba bendera ya shirki wakati wa Ibrahim alayhi salam akiwa ni babake mwenyewe Ibrahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akampa hujja mtume wake Ibrahim juu ya watu wake na juu ya babake kuhusu mambo ya shirki. Na hii ndiyo da'wa na ndiyo hujja ambayo ile ile Mwenyezi Mungu akawapa mitume wote waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya hizi ambazo tumesoma Sheikh sasa hivi Ni aya ambayo imetaja mitume juu ya mitume 15. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja kwa majina, na Mtume Nuh na Yusuf na Ibrahim na Ismail na Ibrahim na Ismail na Yusuf, na hawa wote mitume na Lut, wote hawa ni mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wahi ya kwamba lao watamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atabatilisha amali zao. Halafu akaleta kwa ujumla baada ya kuwataja mitume hawa tafsilan moja baada ya moja, halafu akawachanganya wote kwa pamoja katika aya moja ya sura hii. Mwenyezi Mungu akasema azza wa jalla, wa min abaihim, na katika baba zao mitume hao, wa dhurriyatihim, na kizazi chao, wa ikhwanihim, na ndugu zao. Lao hawa baba zao wa mitume hao ambao walikuwa ni mitume wengine katika mitume hao baba zao walikuwa ni mitume kama Daud na Suleiman, na watoto wao vile vile kama Yaqub na Yusuf, hawa ni mitume ambao watoto wao vile vile walikuwa ni mitume, na ndugu zao kama Musa na Harun. Kwa hivyo hawa mitume wote ambao nao wakamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, basi amali zao zote Mwenyezi Mungu angezibatilisha. Sasa ikiwa haya ni maneno makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anayapeleka juu ya watu wake au mitume wake ambao ni waja waliochaguliwa, ni waja ambao ni mahsus mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio waja wa kawaida, sio waja ambao wanafananishwa na waja wengine. Hawa ni waja walio na cheo, walio na utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anawapa tahadhari kama hii kubwa. Basi kefu mwanadamu mwingine vipi atakuwa mwanadamu mwingine kina sisi ambao leo tunatia shirki chungu nzima ndani ya ibada zetu, ndani ya mambo yetu kuna mashirki ambazo pengine ni shirki za riaa, kuna shirki ambazo tunazifanya katika ibada zetu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuomba kitu kingine pamoja na Mwenyezi Mungu au badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi itakuwa hali yetu ikiwa hii ni hali ya mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua?
هذا الشرك أيها الإخوة الذي حذرنا الله عز وجل منه وتهددنا وتوعدنا أننا إذا وقعنا فيه يحبط أعمالنا ويبطل إيماننا، وسماه الله عز وجل ظلما عظيما، إن الشرك لظلم عظيم. وسماه الله عز وجل افتراء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وسماه الله عز وجل ضلالا بعيدا، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. هذا الشرك أيها الإخوة الأحبة الذي نسأل الله عز وجل أن يجنبنا وإياكم إياه، له صور وأشكال كثيرة. أسوأ هذه الصور وأعظمها ذنبا وأشدها إثما وأكثر ما تعرض الإنسان إلى حبطان عمله وبطلان إيمانه أن يدعو الإنسان أحدا غير الله عز وجل، كما قال عليه الصلاة والسلام: أعظم الشرك أن تدعو مع الله غيره وقد خلقك، لأن الدعاء هو العبادة، فدعاء غير الله عز وجل هو أعظم الشرك، أن تستغيث بغير الله، أن تستجير بغير الله، أن تسأل غير الله بلسانك، أن تعتقد بقلبك أن غير الله عز وجل يجلب لك نفعا أو يكشف عنك ضرا. هذا من الشرك الذي يحبط العمل ويبطل الإيمان. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون. هذه الأشياء التي تدعى من دون الله تبارك وتعالى أشياء لا تسمع ولا تعقل ولا تملك لنفسها ضرا ولا نفعا، فكيف يدعونها؟ كيف يدعوها المسلم من دون الله تبارك وتعالى؟ فهذه صورة ومظهر من صور ومن مظاهر الشرك، أن يدعو الإنسان ندا مع الله عز وجل، والله وحده هو الذي خلقه.
Naam, na ili tufahamu uzito wa suala hili, suala la shirki, suala la kumfanya au kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumfanya mshirika pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada na katika mambo mengine yote ya Muislamu, ili tufahamu uzito wa jambo hili. Ukitizama Qur'an, ukisoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta ndani yake Mwenyezi Mungu mtukufu ameisifu hii shirki kwa sifa mbalimbali. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu akaeleza juu ya shirki kwamba shirki ni dhulma. Yule anayefanya shirki anafanya dhulma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana imekuja ndani ya Qur'an katika sura Al-Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ndiyo dhulma iliyo kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman adlamu mimman yad'u min dunillah, yuko ambaye ni dhalimu zaidi kumshinda yule ambaye anaomba mwingine pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya shirki ya kwanza imekuja katika Qur'an kwamba shirki ni dhulma. Dhulma unafanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba peke yake, alafu ukamwacha yule aliyekuumba ukaenda ukaomba jambo lingine pasina au mbali na yule ambaye aliyekuumba. Sifa nyingine ya shirki Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an, akaisifu shirki kwamba ndio urongo ulio wazi. Faqad iftara ithman adhima, yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amekuja na uzushi, na uzushi ambao ndani yake kuna madhambi makubwa. Uzushi na urongo ambao amekuja nao ndani yake kuna madhambi makubwa ndani ya urongo huo ambao anamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Urongo kwa sababu yule ambaye unamuomba siye ambaye anayekuruzuku, yule ambaye unamuomba siye ambaye aliyekuumba, wala siye ambaye anayekusaidia katika haja zako. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha urongo unachokiomba badili au pasina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tatu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu shirki ndani ya Qur'ani kwamba ni dhalal, ni upotofu ambao unampeleka mwanadamu kuwa yuko mbali kabisa na hidayah, yuko mbali kabisa na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu huyo amekwisha kupotea upotofu ambao ulio mbali kabisa na uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu amezisifu nazo shirki ndani ya Qur'an, ili Muislamu afahamu uzito wa jambo hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio jambo la sahali wala sio jambo la rahisi. Na moja katika madhahir, moja katika njia iliyo mbovu zaidi ya shirki, kwa sababu shirki ni darajat. Shirki ina ndani yake kuna madhahir mbalimbali, ndani yake inakuja na sura tofauti tofauti. Katika hizi sura zote za shirki, shirki ambayo ni mbovu zaidi, ambayo ni nzito katika zote, ni shirki ya kumuomba Mwenyezi, kumuomba mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo shirki ambayo iliyo mbovu zaidi. Akaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo amesoma Sheikh, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, akaulizwa ni dhambi ipi ambayo ndio kubwa kabisa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema ni kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa anamshirika, ili hali yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyekuumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hili kwamba ndio dhambi la kwanza katika madhambi makubwa kabisa ambayo ameyapanga Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Dhambi kubwa kabisa ni dhambi la mwanadamu kumfanya mtu mwingine kwamba ndiyo kuabudiwa au kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa anamshirika, ili hali yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyemuumba mwanadamu huyu.
ومن مظاهر الشرك التي قد تحبط عمل الإنسان وتبطل إيمانه أن يعمل الإنسان أعمالا يريد بها المخلوق ولا يريد بها الخالق، وهو المعروف بالرياء، وهو شرك خفي كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يخافه على أمته، أخوف ما يخاف صلى الله عليه وآله وسلم على هذه الأمة الشرك الخفي، وهو أخفى من دبيب النمل. يعمل الإنسان عملا مما يبتغى به وجه الله، ولكنه يريد به وجه المخلوق، وهو ما عبر الله عز وجل عنه بالوعيد بالويل الشديد لمن وقع في هذا الرياء بقوله عز وجل: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لأن هذه المراءة فضلا عن أنها شرك بالله عز وجل هي من صفات المنافقين، فالله عز وجل لما وصف المنافقين وصفهم أنهم إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. فالرياء هو من وجه شرك بالله عز وجل، ومن وجه آخر نفاق يخالف الإيمان من وجه آخر. ولذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام يخشى على هذه الأمة من الرياء، وهذا مرض بحد ذاته، أي الرياء مرض بحد ذاته يحبط العمل ويبطل الإيمان. ولكن من رحمة الله تبارك وتعالى أن نبينا عليه الصلاة والسلام شخص لنا الداء، شخص لنا المرض، ووصف لنا الدواء، وصف لنا علاج هذا المرض الذي سنبينه إن شاء الله بعد حين.
Vile vile katika madhahir, katika njia au aina mbalimbali, sampuli tofauti tofauti za shirki, baada ya kuona kwamba daraja ya shirki au aina ya shirki ambayo ndiyo mbovu zaidi, iliyo nzito kabisa katika aina zote za shirki ni kumwomba mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile aina nyingine ya shirki ni shirki ya riya, shirki ya kufanya jambo kwa ajili ya kujionyesha au kufanya kitu ili watu wakuone au watu wakusifu. Hii ndiyo riya ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwatahadharisha wafuasi wake ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo jambo ambalo alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akiliogopea zaidi juu ya umma wake kuliko kitu kingine chochote. Akasema katika hadithi yake Mtume alayhi salatu wassalam, jambo ambalo naliogopa zaidi juu ya umma wangu, jambo ambalo nalihofia zaidi kwamba litaharibu amali ya umma wangu, litawavurugia ibada zao, litaharibu imani zao hawa umma wangu, umma wa Mtume alayhi salatu wassalam, yale sisi ni hii ashirku al-khafi, ni shirki ambayo iliyofitamana, shirki iliyojificha, haionekani waziwazi. Na hii shirki khafi, Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa akasema hii ni riya. Hii ni kujionyesha, ni kutia katika amali yako athari ya kufanya jambo ili watu wakuone, au ili upate kusifiwa, au ili upate kupata hadhi za dunia na hadhi za viumbe badala ya kupata hadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo jambo ambalo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutuhadharisha na ile shirki ambayo iliyo kubwa zaidi, akatuhadharisha vile vile na hii shirki ambayo iliyofichamana, imefichamana na imejificha shirki hii, na ni ndogo, haionekani au ni nyepesi kuliko hata mtambao wa chungu, tabiba naml, kuliko vile chungu anavyotambaa, vile ilivyofitamana shirki kama hii katika ibada ya Muislamu na katika nafsi ya Muislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawa anatahadharisha na jambo hili la riya, Kwa sababu jambo hili la riya limebeba mambo mawili mazito ndani yake. Jambo la kwanza ni kwamba ndani yake kuna shirki. Ndani ya riya kuna shirki ndani yake, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoitaja. Vile vile ndani ya riya kuna athari miongoni mwa athari za unafiki. Ndani ya riya ni alama ya unafiki kama ilivyokuja katika sura An-Nisa, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawasifu wanafiki pindi wanapokwenda kuswali, anasema Mwenyezi Mungu wa Ta'ala, na pindi wanaposimama kuswali hawa wanafiki wanasimama kuswali wakiwa katika hali ya uvivu, na huku wanaonyesha watu ibada zao. Wanasimama katika hali ya uvivu na huku wanaonyesha watu ibada yao ya swala pindi wanaposwali. Kwa hivyo hii shirki ya riya ni shirki ambayo ndani yake imebeba ndani mambo mawili mazito. Imebeba athari ya shirki na imebeba vile vile athari ya riya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia vile vile katika sura Al-Maun, fawailun lilmusallin, basi ole wao watu wenye kuswali, wale ambao wanakuwa ni wenye kusahau swala zao, wale ambao ndani ya swala zao kuna alama au kuna sifa ya kusahau, swala zote wanasahau. Swala inapelekwa mbele wakati wake, au swala inasahauliwa kabisa na kukupa wakati ambapo si wakati wake. Halafu vile vile ole wao watu wenye kuswali ambao wanajionyesha na swala zao. Kwa hivyo hii alama ya kujionyesha ndiyo ile ile alama ya unafiki ambao Mwenyezi Mungu ameitaja katika sura ile nyingine. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam wakati wa kutubainishia maneno haya anatukagulia maradhi haya, maradhi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anatupa ndani yake ukaguzi wa maradhi haya, kisha vile vile anatupa dawa yake. Yani sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia haya maradhi, anatufanyia diagnosis wa haya maradhi, alafu anatuacha hivi hivi. La, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya tashkhis, ametubainishia haya maradhi ni maradhi ya sampuli gani, alafu hapo hapo anatupa dawa ya maradhi haya, na hii ndio dawa ambayo ataieleza hivi sasa shekhe wetu.
نعم، فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم وصف لنا أن الرياء مرض، وأن العلاج منه إذا وجد الإنسان من نفسه هذا الرياء أن يعالج نفسه قولا وعملا. أما القول فقد أمرنا نبينا عليه الصلاة والسلام إذا أحس أحدنا بهذا الرياء أن يقول: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلمه. فإذا ما قال العبد مثل هذا الكلام فالمرجو من الله تبارك وتعالى أن يعيذه من هذا الشرك، وأن يغفر له ما لا يعلمه من شرك إن وقع فيه. هذا من حيث القول. أما من حيث العمل فقد أرشدنا الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم من خلال آيات أخبرنا فيها عن حال المخلصين وما هو جزاؤهم ووعدهم الحق الصدق. فقال سبحانه وتعالى في حال المخلصين: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. بسبب إخلاصهم وحرصهم على الأعمال بينهم وبين الله، أعمال سرية في الليل لا يعلمها إلا هو، وعدهم الله عز وجل بما لا تعلمه نفس وبما لم تره عين وبما لم يخطر على قلب بشر. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ثم قال لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فهذا العلاج من حيث القول: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلمه. وأما من حيث العمل فالصلاة بالليل والناس نيام، وغيرها من الأعمال التي سنذكرها إن بقي في الوقت فسحة.
Sehemu ya pili ya mazungumzo yetu kuhusu haya masala ya shirki ya riya, shirki iliyojificha, ni sehemu ya kutoa dawa. Kama tulivyotanguliza kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutubainishia maradhi peke yake, bali vile vile alituwekea wazi ni dawa au ilaji gani ambayo tutaweza kuitumia ili Muislamu ajiepushe na maradhi sampuli hii. Dawa yenyewe inagawanyika sehemu mbili, sehemu ya kauli, sehemu ya maneno na sehemu ya vitendo. Kwa upande wa maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhimiza Muislamu awe katika maombi yake saa zote anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mola, mimi najilinda kwako na kutokushirikisha na kitu ambacho nakijua, na kuomba msamaha juu ya kitu ambacho sikijui. Najilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu, na kwamba nikushirikishe ewe Mwenyezi Mungu na kitu ambacho mimi nakijua. Kwa hivyo Muislamu anaomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba ajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu ambacho yuwakijua. Na upande wa pili ni kuwa Muislamu huyu vile vile amomba Mwenyezi Mungu amsamehe, aomba maghfira, aomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amsamehe iwapo itatokea kwamba amemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho hakijui. Na hii ni dua adhim, dua ambayo ni kubwa kabisa, imebeba kila aina ya siri ndani yake, kwa sababu Muislamu wakati mwingine huenda akawa hajui au anafanya jambo ambalo yeye hajui kwamba inampelekea katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui. Kwa hivyo inakusanya upande wa ilmu na inakusanya upande wa kutokuwa na ilmu. Kwa hivyo upande wa elimu namwambia Mwenyezi Mungu, najilinda kwako kuwa mimi nisikushirikishe na kitu ambacho nakijua. Na upande wa jambo ambalo hulijui namwambia ewe Mwenyezi Mungu, nisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya ikiwa hali mimi sikijui kwamba nimekushirikisha. Hii ni upande wa kauli. Tukija katika upande wa amali, upande wa vitendo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea baadhi ya amali, baadhi ya ibada ambazo Muislamu akiwa anazifanya zitakuwa ni kama mazoezi kwa Muislamu huyu kufanya amali ambazo zitakuwa ni kwa ajili itampelekea kupata ikhlas. Amali hizi lau Muislamu atazidumisha katika maisha yake, basi zitamsaidia kujenga ikhlas ndani ya moyo wake, kwamba yeye wafanya amali ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Na moja katika amali hizi ni amali ambayo ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura As-Sajda, sura ambayo ni maarufu nasoma mara nyingi katika fajr ya siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya aya hii, tatajafa junubuhum anil madaji, waja hawa wema, waja wa ikhlas, ni waja ambao miili yao inaepukana na matandiko yao, miili yao inakaa kando na matandiko yao kwa ajili ya kusimama kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku. Hakuna mtu mwingine yeyote. Hii au haya ni majaribio ya ikhlas. Moja katika amali ambayo inajenga ikhlas katika nafsi ya Muislamu, inajenga kumpokesha Mwenyezi Mungu katika nafsi ya Muislamu ni ibada hii ya qiyamul layl. Muislamu anasimama usiku wakati ambapo watu wamelala, hakuna mtu anayemwona. Wakati mwingine pengine hata bibi yake hajui kwamba amesimama usiku akasimama akaswali. Anasimama huyu Muislamu anaswali, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajilinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa manane hakuna mtu mwingine yoyote anayeona ibada hii isipokuwa huyu Muislamu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ikiwa Muislamu mwenyewe ataka kuiharibu ibada hii siku ya pili, Pengine aonekana kwamba yusinzia au amechoka, mbona tukuona mchovu, aseme mimi jana nilikuwa nikisali qiyamul layl. Hii ni yeye mwenyewe atakapoiharibu. Lakini qiyamul layl ni moja katika ibada ambayo ni muhimu sana inayomsaidia Muislamu kujenga ikhlas. Anasimama huyu Muislamu, hakuna ibada ambayo inakufanya uwe na ikhlas mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda ibada kama hii. Hakuna mwingine yoyote yeyote ibada hiyo isipokuwa wewe na Mwenyezi Mungu. Ndio kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja kama hawa akawawekea amali, akawawekea malipo ya hali ya juu. Akasema waja kama hawa Mwenyezi Mungu katika Qur'an akatueleza kwamba malipo yao itakuwa ni pepo. Kwa nini malipo yao ni pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya fahari? Mwenyezi Mungu anasema jazaan bima kanu ya'malun. Haya ni malipo kwa sababu ya hii amali ambayo walikuwa wakifanya. Amali miongoni mwa amali hii ni amali ya ikhlas, amali ya qiyamul layl ambayo Mwenyezi mwanadamu huyu anaifanya, hakuna lengo lingine isipokuwa ni kwa ajili ya ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
نعم. ومن الأعمال التي أرشدنا إليها ربنا تبارك وتعالى ونبينا عليه الصلاة والسلام، والتي تحقق الإخلاص في النفس وتعالج الشرك والرياء الذي من مظاهره الرياء، الصيام. فقد ثبت عن نبينا صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. وسبب ذلك كما قال أهل العلم أن الصيام هي عبادة بينك وبين الله عز وجل، لا يعلم حقيقتها إلا هو سبحانه وتعالى. فأنت تستطيع في أي لحظة من لحظات النهار، من لحظات نهار رمضان، أن تغلق عليك بابك، وأن تطفئ نورك، وأن تأكل ما تشاء، وأن تشرب ما تشاء، وأن تفعل ما تشاء من المفطرات، دون أن يراك مخلوق من المخلوقات الذي يفسد عليك هذه المتعة، الذي يراك هو الله تبارك وتعالى. فأنت عندما تمتنع خوفا من الله تحقق لله عز وجل الإخلاص في عملك. فهذه العبادة السرية أيضا، أي الصيام عبادة سرية، كما أن صلاة الليل عبادة سرية، تحقق في نفس المسلم الإخلاص لله تبارك وتعالى. ولذلك تولى الله عز وجل وحده أن يجزي الصائمين بما لا يعلمه أحد. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي، لأن حقيقته لا تكون إلا لله وأنا أجزي به. فنحن لا نعلم أجر الصائمين كم هو عند الله عز وجل، لأن الله اختص بذلك. ولذلك أيها الإخوة، هذا عمل آخر من الأعمال التي تحقق الإخلاص في العبد. ونحن مقبلون إن شاء الله بعد شهر ونيف من الأيام على هذا العمل الذي يحقق الإخلاص للعبد. وكان نبينا عليه الصلاة والسلام يستقبل رمضان بصيام شعبان أو أكثر شعبان، كما قالت السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم شهرا غير رمضان إلا شهر شعبان. ولذلك نحن مقبلون على الصيام، فنحقق الإخلاص لله عز وجل من خلال هذا الصيام.
Amali ya pili baada ya kutaja amali ya kwanza ambayo inamjenga au inajenga ikhlas katika nafsi ya Muislamu, inajenga ikhlas katika ibada na amali za Muislamu. Amali ya aina ya pili ambayo ilitaja Sheikh ni amali ya somo. Somo vile vile ni katika ibada ambazo hakuna ambaye anaweza kuilipa ibada hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua thawabu ya ibada hiyo, hakuna anayejua kiwango na kiasi cha malipo ya ibada ya somo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi siamu inamsaidia Muislamu katika kuijenga ikhlasi yake? Kama vile tulivyoona katika qiyamul layl kwamba wakati unasimama usiku wa manane, watu wa nyumbani wote wamelala, hakuna mtu au mwanadamu anayekuona, ni wewe peke yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika siamu, Muislamu anapofunga anao uwezo Akiwa katika saumu, yuko nyumbani kwake, aweze kujifungia milango, aweze kuwa katika chumba chake, akafanya jambo lolote ambalo lamwezesha kuiharibu saumu yake. Aweze kula, aweze kunywa, aweze kuingiliana na mke wake, aweze kufanya jambo lolote na mtu mwingine yeyote asimuone. Aweze kuingia ndani ya chumba akala mpaka akashiba, akatoka akajionyesha kwamba yeye vile vile amefunga pamoja na Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Muislamu huyu huyu aweze kuwa katika nyumba yake, katika chumba ambacho kimejaa chakula, katika jiko ambalo limejaa chakula, vyakula vya kila aina viko nyumbani, lakini amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chakula nyumbani kiko, kinywaji nyumbani kiko, lakini anafunga, anajua hakuna anayenitazama katika somo hii isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kwa ajili ya hii ikhlas, ndiyo kwa ajili ya kwamba Muislamu ndani ya ibada hii ya siyam anampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu akachukua madaraka ya kumlipa Muislamu amali hii ya somo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kuilipa hii somo akaificha thawabu yake. Hakuna thawabu ambayo inayojulikana ya somo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake anayejua thawabu hiyo. Akasema kama ilivyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada zote zinanasibishwa na mwanadamu isipokuwa somo. Hii somo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainasibisha thawabu yake kwake yeye mwenyewe. Anasema hii somo ni yangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema wa ana ajzi bihi, na mimi Mwenyezi Mungu ndiye nitakayelipa saumu hii. Ili kuitukuza ikhlas, ili kujua thamani ya ikhlas katika ibada ya Muislamu. Na haikuwa somo ni yenye kupata cheo hiki kikubwa katika amali zingine na katika ibada zingine isipokuwa kwa ajili ya hii athar ya ikhlas iliyoko ndani ya ibada hii ya somo. Kwa hivyo tunao hizi ibada mbili ambazo tumezitaja, ibada ya qiyam al-layl na ibada ya somo. Na hivi sasa hivi punde kama nilivyotaja Sheikh, karibuni tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siha, atupe uhai ili tuweze kufikia mwezi huo insha Allah Ta'ala. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiukurubisha mwezi wa Ramadhani, alikuwa akiukabili au akiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga mwezi wa Shaaban, kama ilivyokuja katika hadithi hii ya Bibi Aisha. Kwa hivyo tunakaribia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba somo zetu ziwe kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na itakuwa hiyo ni moja katika mambo ambayo yatamwezesha Muislamu kuijenga athari ya ikhlas katika ibada zake na katika nafsi yake.
أختم قبل إجابة الأسئلة بهذا الحديث من عبادات الإخلاص أيضا، قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وصدقة السر تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. ولذلك كان من جزاء من يتصدق بالسر الذي ينفق بيمينه ما لا تعلم شماله ما قدمت يمينه، كان جزاؤه أنه في ظل الله تبارك وتعالى يوم لا ظل إلا ظله. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الإخلاص، وأن يظلنا وإياكم في ظله يوم لا ظل إلا ظله، والحمد لله رب العالمين.
Na Sheikh anamalizia katika mhadhara wetu huu wa usiku wa leo amali ya mwisho ambayo imekuja vile vile katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo inamwezesha Muislamu kujenga ikhlas katika moyo wake, na inamwezesha Muislamu vile vile kujimakinisha na ikhlas katika ibada zake, ni amali ya sadaqa. Sadaqa na kutoa ule utoaji vile vile Mtume alayhi salatu wasalam kama ilivyothubutu katika hadithi, na sadaka ambayo inatolewa kwa siri ni sadaka ambayo inafuta madhambi kama vile moto kama vile maji yanavyozima moto. Sadaka inayotolewa kwa siri basi inafuta madhambi na inaondoa madhambi kama vile maji yanavyozima moto. Na imethubutu vile katika hadithi nyingine sahihi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam Wasifu wale watu wema, watu ambao katika siku ya Kiyama watakuwa chini ya dhilli ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu ambaye ametoa sadaka kwa mkono ambao wa kuume kiasi kwamba ule mkono mwingine kwa siri, kiasi kwamba ule mkono wa pili hata hujui umetoa nini. Kwa hivyo hii ibada ya sadaka kwa siri, ibada ya utoaji kwa siri, bila ya kutoa kwa kujionyesha au bila ya kutoa kwa kusifiwa kwamba fulani ni mtoaji, fulani amefanya mambo mengi ya kheri, fulani anapenda kusaidia watu. Hii amali ya kutoa kwa sadaka ya siri vile vile ni moja katika mambo yanayochangia Muislamu kujenga athar na kujenga ikhlas ndani ya moyo wake ili kufanya amali zake zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunafanya talkhis, tunataja hizi amali na dawa ambayo ni ya kusema kama tulivyotaja ya Uislamu, ili kujimakinisha katika mambo ya ikhlas, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ajilinde na Mwenyezi Mungu na kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote anachokijua, na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu iwapo atamshirikisha kwa kitu ambacho hakijui. Hii ni kwa upande wa kauli. Kwa upande wa amali na kwa upande wa ibada ya vitendo tumetaja amal. Jambo la kwanza ni qiyamul layl, pili tukataja ibada ya saum, na tatu Sheikh ametaja ibada ya sadaqa. Na haya ni mambo matatu mazito ambayo inampelekea Muislamu kujenga amali yake ya ikhlas mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili isije amali hizo zikaporomoka kwa ajili ya kujionyesha na kwa ajili ya riaa, zikawa amali hizo mbele ya Mwenyezi Mungu hazina thamani wala hazina qima. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuzifanya amali hizo, waliyadhu billah, habaan manthura. Tuna hapa ndio tunakomea katika upande wa muhadhara kwa ajili ya wakati, na katika takriban dakika 10 au 15 zinazokuja tutachukua maswali haya ambayo yamekuja kutoka kwa ndugu zetu, lakini tungependa kuomba radhi kabla tujaanza katika maswali haya. Naona karatasi hizi ni nyingi, na ili tusipate kuwachelewesha ndugu zetu ambao hasa wanaotoka mbali kuja kusikiza muhadhara huu, na shekhe vile vile pengine anaweza kuwa na barnamij nyingine baada ya muhadhara huu na salatu al-isha, tusimcheleweshe sana vile vile. Naomba radhi kwamba tutachukua baadhi ya masala pekee, baadhi ya masail peke yake, baadhi ya asila zilizokuja hapa peke yake. Kwa hivyo wale ambao hatutoweza kusoma maswali yao, tunawapenda kuwaomba radhi tangu mbele iwapo wakati hautoturuhusu kusoma maswali yao. Na ndugu yangu vile vile hapa Ustadh Sheikh Nu'man ananikumbusha kwamba kwa sababu ya wakati na barnamij nyingine, Sheikh tunataka kama takriban saa 2:30 awe ashaondoka. Kwa hivyo kulingana na wakati ambao amenitajia Sheikh Nu'man kwamba tutakuwa na nafasi ya maswali matatu peke yake. Haya maswali mengine yote ambayo ndugu zetu wameleta tutayahifadhi na yatasomwa kesho katika muhadhara wa Sheikh katika msikiti wa Khairat kule Kiziri. Kwa hivyo wale ambao maswali yao hayatoweza kujibiwa, tunaomba inshallah tufanye bidii tuhudhurie muhadhara wa kesho siku ya Jumapili Masjid al-Khairat baada salati al-maghrib, baada salati al-maghrib ila al-isha. Maswali haya yote tutayaweza kujibiwa wakati huo insha Allah taala. نعم شيخنا، هذا سائل يقول: أنا أرائي بعض عملي مستدلا بقوله سبحانه وتعالى: وأما بنعمة ربك فحدث، مثل مراجعة القرآن يوميا 5 أجزاء، أفيدونا رحمكم الله.
الجواب. طيب، تترجم لهم السؤال؟
نعم.
طيب.
هو نعم، kabla Sheikh hajajibu swala hili, huyo mwenye kuuliza anasema mimi najionyesha katika baadhi ya amali zangu ambazo nazifanya, nikitoa dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, neema ya Mola wako, basi huwe ni mwenye kuizungumza na kuitangaza. Je, hii ingia katika riaa na amali ambayo anaifanya au la? Anapiga mfano wa amali anayoifanya kila siku, anasema anarudia juzuu 10, juzuu 5 katika Qur'an. Je, kutoa dalili hii katika Qur'an ingia katika riaa au la?
الجواب أن هذا الأخ نسأل الله عز وجل أن يزيده من فضله وأن يثبتنا وإياه حتى على الحق حتى نلقاه. الإخلاص عمل قلبي في حد ذاته، والتحديث بنعمة الله عز وجل لا ينافي الإخلاص، فإذا كان هو حفظ القرآن ويعمل به لله عز وجل ويحدث الناس حتى يحرضهم على أن يفعلوا مثله ويشعر في قلبه إخلاصا لله عز وجل، فلا حرج عليه من التحديث بنعمة الله تبارك وتعالى. أما إذا كان التحديث بنعمة الله سيجلب له ضياع الأجر وضياع العمل، فليجعل بينه وبين الله عز وجل هذا الذي يفعله. نعم.
Naam, Sheikh katika majibu yake anatoa majibu kama mukhtasar kabisa, anasema kwamba huyu anayetoa dalili ya aya hii juu ya zile amali ambazo anazifanya, iwapo huku kutaja amali zake kwa waziwazi, ikiwa itampelekea kuingia katika hali ya udhaifu, ikiwa itampelekea katika kujiharibia amali zake kwa kujisifu au kujieleza kwa vibaya au watu wapate kumsifu, halafu yeye amali zake zimtoe katika mlango wa ikhlas. Ikiwa atahofia jambo kama hili, basi ni uzuri asitaje amali zake ambazo alifanya. Lakini iwapo amali ambazo alifanya pengine itakuwa ni kutaja ili kushajiisha watu au kuwatia watu himma kufanya amali ya kheri bila ya yeye mwenyewe kuhofia nafsi yake kwamba aweze kudhurika na kutaja amali ile waziwazi, basi itakuwa hakuna ubaya. Kwa hivyo hii yarudi katika nafsi ya Muislamu na hali ya Muislamu huyu ambaye anauliza swali hili. Ikiwa ni Muislamu ambaye nafsi yake ahisi kwamba aweze kujimudu, aweze kujimakinisha, asiwe na udhaifu iwapo atataja hizi amali zake kwa uzuri mbele ya watu, basi aweze kutaja kwa njia ya kushajiisha watu au njia ya kuwahimiza watu na kutaja neema ya Mwenyezi Mungu waziwazi. Lakini iwapo itakuwa na athari mbaya juu ya ibada zake, basi ni aula asifanye jambo hili. Naam. Ahsana Allahu ilaykum ya Sheikh. هذا سائل يسأل: واقع أمتنا الإسلامية مؤسف جدا، ما الأسباب التي تعين على توحيد صف المسلمين واجتماع كلمتهم؟
ترجم.
Huyo mwenye kuuliza anasema hali ya umma wetu wa Kiislamu leo ni hali ya kusikitisha. Ni sababu zipi ambazo zitatusaidia sisi Waislamu ili kufanya safu za Waislamu wote ziwe ni safu moja, kalima ya Uislamu iwe ni kalima moja?
هو الجواب باختصار والوقت يدركنا، هو الإخلاص لله عز وجل، هو الذي يجمع كلمتنا. نترفع عن الأنا، نترفع عن الأنانية، ونعمل لله تبارك وتعالى ونخلص لله سبحانه وتعالى. يذل بعضنا لبعض لله تبارك وتعالى، لأن المؤمنين أذلة لبعضهم البعض، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. يخرج الإنسان عن نفسه وعن ذاته وعن أنانيته، تتوحد الكلمة وترجع الصفوف، كما كان الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم لا يعرفون هذه الأنانية، يخلصون لله تبارك وتعالى في أعمالهم. فعلاجنا الأساسي هو الإخلاص لله سبحانه وتعالى.
Naam, katika majibu Sheikh anatueleza kwamba jambo ambalo ndio la msingi kabisa linaweza kukusanya umma wa Kiislamu, jambo ambalo linaweza kuwaweka Waislamu wote kwa pamoja, ikawaleta Waislamu leo ambao wametengana, Waislamu leo katika hali kama alivyouliza huyu mwenye kuuliza, anaeleza hali ya Waislamu leo ilivyo. Ni jambo la kweli kwamba Waislamu leo wametengana, Waislamu wako mbalimbali, kila mmoja yuko uwanja wake. Katika kujibu ni njia gani ambazo zitawasaidia Waislamu kuwaleta pamoja, jambo la msingi kabisa ambalo litawakusanya Waislamu kuwa ni kitu kimoja ni ikhlas, ni kuwa Waislamu wana ikhlas katika nafsi zao na kila wanachokifanya kiwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ikhlas itawasaidia Waislamu kutoka katika sifa ya anania, sifa ya kujieleza kwamba mimi ndio mimi, kama ni ukweli nao mimi, kama ni haki nao mimi, kama ni usawa nao mimi, au wengine wote wapotea, mimi peke yangu ndiye katika njia sawa sawa. Kwa hivyo hii hali ya anania, hii hali au hii sifa ya kujiona kwamba kila Muislamu asema yeye ndiyo yeye, wala sio mtu mwingine aliye yuko katika sawa. Iwapo Waislamu wataondoka katika hali kama hii, waingie katika ikhlas Wafanye ibada zao na amali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa masahaba, kama walivyofanya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mmoja katika masahaba anajiona kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, au yeye ana utukufu zaidi kuliko watu wengine, au elimu au jambo alilonalo ni bora kuliko sahaba wengine. Ndio wakawa sahaba wote wakati Mtume alayhi salatu wasalam wakawa ni kitu kimoja. Naam, Sheikh, ahsanallahu ilaykum. Hadha sa'il yas'al هل الاعتماد على شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم على أعماله أن أدخل الجنة هل هو نوع من الشرك؟ Huyu mwenye kuuliza anauliza, je, kujitegemeza mimi katika amali yangu na shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atanipa shafaa siku ya Kiyama niingie peponi. Je, mimi nikijitegemeza katika amali zangu na shafaa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nipeleke peponi, je, hii ni katika shirki au la?
الجواب: الاعتماد على الشفاعة دون عمل لا شك ولا ريب أنه يوقع الإنسان في الشرك بالله تبارك وتعالى، مع أن الشفاعة منصوص عليها في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فالاعتماد عليها ذريعة إلى الشرك إن لم يكن الشرك بعينه. والنبي عليه الصلاة والسلام الشافع المشفع أخبر عن نفسه أنه لا يدخل الجنة حتى بعمله. قال: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. فرحمة الله عز وجل هي التي ندخل بها الجنة، لا هي شفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم ولا هي أعمالنا التي نعمل، إنما ندخل برحمة الله تبارك وتعالى. وسبب رحمة الله هذه الأعمال التي نعملها، وسبب شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم هي الأعمال التي نعملها، وهو القائل صلوات ربي وسلامه عليه: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. المقصود بأهل الكبائر الذين يتوبون منها فيشفع لهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله عز وجل أن ينيلنا وإياكم شفاعته وأن يدخلنا جنته برحمته سبحانه وتعالى.
Katika kujibu swala hili Sheikh anaeleza kwamba kujitegemeza na shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, Muislamu akajitegemeza na shafaa ya Mtume peke yake bila ya kufanya amali, bila kutanguliza amali njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Muislamu akakaa akajiregesha nyuma akasema mimi nitakaa hivi hivi, ninategemea shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama aniingize peponi na shafaa yake. Ikiwa hali itakuwa ni hii, basi hapana shaka kwamba hii ni ufahamu ambao uliopotoka kuhusu mafundisho haya, na hii ni aina ya shirki ambayo hailingani katika Muislamu, bali lazima Muislamu atangulize amali, atangulize vitendo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kupata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amebainisha Sheikh vile vile kuingia peponi, masala kuingia peponi, Muislamu haingii peponi kwa shafaa wala haingii peponi kwa amali yake, bali Muislamu inayomuingiza peponi ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza Bwana Mtume, hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema naam, hata mimi mtume wa Mwenyezi Mungu siingii peponi isipokuwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo hii inatubainishia hadithi hii waziwazi kwamba rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndizo zinazomuingiza Muislamu peponi. Kwa hivyo Muislamu akikaa bila kufanya amali, bila ya kutanguliza jambo lolote, bila ya kujihimiza, bila ya kufanya bidii, kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiweka mbali na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake ameyakataza, bila ya kufanya hivi na huku wewe wategemea kwamba shafaa iko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu waliofanya madhambi, hii itakuwa ni ufahamu ambao sio wa kisawa na sivyo ambavyo alivyokusudia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi yake.
نختم إن شاء الله. طيب، في نهاية هذا اللقاء الذي نرجو الله عز وجل أن يبارك لنا ولكم فيه، نختم بقول الله تبارك وتعالى: وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وبحديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم، حيث كان لا يجلس مجلسا إلا قال في نهايته: سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم.
Naam, Sheikh, kwa kauli ya mwisho kufunga jalsa yetu, ana muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, na tunawashukuru wote vile vile ambao wamehudhuria hapa kusikiza maneno haya mazuri na muhadhara huu ambao bila shaka umetuongeza katika imani na umetuongezea katika ilmu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuandikie muhadhara huu katika amali zetu na tuandikie ikhlas vile vile katika mambo yetu. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.